Yes, bana, Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club pamoja na Young Africa inatambulika wao rasmi wako pale kileleni. Young Africa kama imekaa imetulia kabisa na Simba Sports Club akiwa anafuatia pale chini, na jinsi ambavyo mambo ambavyo yanazidi kwenda ama jinsi ambavyo vitu vinavyozidi kwenda pale Simba Sports Club pamoja na Young Africa, nitakuja kukupa ratiba za mechi tano tano zilizobakiwa, lakini Young Africa inaaminika kwamba ana mechi ngumu zaidi ambazo huenda zikamnyima ubingwa. Ukitazama Simba ana mechi laini kabisa ambazo ikitokea Young Africa akapoteza, basi moja kwa moja tunaweza tukazungumza safari ya kuelekea katika ubingwa inaweza ikawa imeanza. Tuanze kutazama upande wa Young Africa. Kumrazi, tuanze upande wa Simba Sports Club alafu tutakuja kutazama kwa undani zaidi Young Africa kipengele chake kiko wapi. Bana, Young Africa, Simba Sports Club wao wamebakisha mechi tano Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuweka kumaliza msimu huu 2025 2029, na katika mechi hizo tano Simba Sports Club wana mechi tatu za ugenini. Tuanze kutazama mechi gani inaanza na tarehe ngapi, nitakupa hapa. Hii ni Mhenga Media, karibu sana. Bana, Simba Sports Club watakuwa na mechi dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 14 mwezi huu wa sita. Yes, watakuwa kwa uwanjani, lakini pia Mbeya City pamoja na Simba Sports Club tarehe 17, ni siku mbili tofauti hapo kitazama, ambapo Simba atakuwa yupo ugenini. Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club tarehe 24, piga tarehe 17, 18, 19, 20, 21, 22, ni kama siku saba hivi ambazo zimepishana hapo. Lakini pia Simba atakuwa yuko nyumbani dhidi ya Singida Black Stars, si ndio hivyo eh? Yeah, Singida Black Star ambapo itakuwa ni tarehe 27, lakini watamaliza ligi atakuwa ni Simba dhidi ya KMC. Hii mechi itakuwa ni ya kufunga msimu huu ambapo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa sita. Simba Sport Club ukitazama mechi hizi wamekuwa na mechi nyepesi sana, labda kidogo ambaye anaweza kumsumbua hapa labda ni Singida kwa sana, lakini hizi mechi zingine zote ni mechi laini ambazo zimebaki mkononi kwa Simba, na mechi mbili za ugenini, mechi tatu za nyumbani. Hii ni kwa Simba Sport Club. Twende kwa Young Africa ambao kidogo ni wasikitike kwa sababu wakizembea ama wakifanya uzembe tunaweza tukazungumza vingine kabisa, hata ubingwa wanaweza akauachia. Moja kwa moja twende tukatazame bana Young Africa wao kwenye mechi tano zimebaki, wamebakiza wana mechi mbili ambazo watacheza nyumbani na mechi tatu watacheza ugenini. Hiki ni kipengele, yani mechi zao mbili watakuwa na mechi nyumbani pale KMC ndio uwanja wao wa nyumbani, lakini mechi tatu watakuwa watacheza ugenini. Tuanze moja kwa moja bana Simba, Young Africa na Mashujaa. Itakuwa ni Mashujaa na Young Africa, itakuwa ni Juni 13. Yes, tarehe 13 mwezi wa sita, Mashujaa dhidi ya Simba, Young dhidi ya Yanga kumrazi. Mashujaa atakuwa yuko nyumbani, Young Africa atakuwa yupo ugenini. Lakini Fountain Gate dhidi ya Young Africa ni mechi ya pili ambayo Fountain Gate atakuwa yuko nyumbani, Young Africa atakuwa yupo ugenini tarehe 18 mwezi wa sita. Lakini Young Africa atakuwa yuko nyumbani dhidi ya Azam. Hii ni mechi ngumu ambayo tunaizungumza, ambapo ikitokea hata akadraw basi tunaweza kutazama mengine, hata hatihati ya ubingwa kwake inaweza ikawa ni ngumu kabisa. Nitakuonyesha msimamo wa ligi kuu hivi sasa ulivyo. Itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa sita huu, Young Africa atakuwa anacheza na Azam, kumradhi ni tarehe 24. Young Africa dhidi ya TRA ni mechi nyingine ngumu ambayo pia inatazamwa kwa upande wa Young Africa, ambapo itachezwa Juni 27, tarehe 10, tarehe 27 mwezi wa sita, Young Africa dhidi ya TRA. Atakuwa yuko nyumbani Young Africa, lakini hii ni mechi ngumu sana. Kumbuka hata walivyokutana unatambua kile ambacho kilitokea. JKT dhidi ya Young Africa, mechi nyepesi, lakini chochote kinaweza kikatokea, lakini tambua ya kwamba mpira una matokeo. Ni tarehe 30 ambapo wote wawili hawa Simba Sports Club pamoja na Young Africa watakuwa wamemaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026. Hii ni ratiba. Kwa maoni yako, je, unaona Young Africa anaweza akachukua ubingwa mara nne mfululizo? Kumbuka kutoka 2022 mpaka leo tunapozungumza 2026, mtoto kaanza kidato cha kwanza mpaka anamaliza kidato cha nne hajawahi kushuhudia Simba ikibeba ubingwa. Hii ni uchungu, watu wa Chuga wanakuambia ni machule. Maoni yako ni yapi? Karibu sana, hii ni Mhenga Media.